Mwambie, mwangalie usoni, mwambie mama anasema hivi, na mnisikilize na mniangalie. Sawa sawa, au nisogee huko kwanza tuangaliane uso kwa uso. Mnipigie makofi wakati nawasogelea eti. Haleluya. Mimi nataka kusema hivi, sawa sawa. Usijiingize kwenye mahusiano. Neno la Mungu linasemaje baba hapo? Kwenye kitabu cha Wimbo Ulio Bora anasema msiyachochee mapenzi kabla ya wakati wake. Sawa sawa. Usiyachochee kabla ya wakati. Wewe ni mwanafunzi bado unasoma, usubiri wakati wake. Wakati huu ni wakati wa kusoma. Naomba tafadhali mniunge mkono. Mimi sitakwambia kwamba labda miaka 18 miaka mingapi. Soma kwanza. Sawa sawa. Soma kwanza, alafu mapenzi yatakuja yaamue wenyewe. Una ratiba gani wewe? Una mpango gani wewe? Kusudi lako ni nini? Mipango yako ni ipi? Nimesema na kusogelea uniangalie kabisa usoni. Hata hiyo haitakujenga sawa sawa, hata mahusiano sawa sawa. Soma kama ni kusoma, ufike malengo yako. Na nyie hapa mnaniona eh? Mimi sikwambii miaka 18 au 20, hapana. Sawa sawa. Usome. Mgeukie mwenzako mwambie soma tena kwa bidii. Mnipigie makofi wanangu. Kwenye Mhubiri ile sura ya 6 anasema kwamba kila jambo lina wakati wake. Huu ni wakati wa kusoma, soma kwa bidii. Sawa sawa. Na neno la Mungu usiliache pamoja na maombi. Mimi huku na baba yako na dada yenu Konsesa hapo tunawaombea ili kwamba mfikie malengo yenu katika jina la Yesu. Na ninatamka, ninatabiri kupitia jina la Yesu, hakuna mwanafunzi hata mmoja aliyefika hapa atakayeharibikiwa kupitia jina la Yesu. Lazima wote mfikie malengo. Hata hizo tabia hazitawafikisha popote katika jina la Yesu. Naita nguvu ya Bwana na uwezo wa Bwana viwe juu yenu katika jina la Yesu. Pokea neema ya uwezesho. Acha hizo tabia za mahusiano. Na kataa, siyachochee mapenzi kabla ya wakati wake. Subiri mpaka hapo yatakapoona vyema yao wenyewe. Ni hapo ni wanafunzi, nipungieni mikono. Acha hizo tabia, soma kwa bidii. Biblia inasema kwamba usimwache elimu aende zake, mshike sana elimu, usimwache aende zake. Narudia tena, acha mahusiano. Mimi sikwambii ni miaka mingapi, natamka tena kwa ujasiri kwenye madhabahu ya Bwana, acha kwa jina la Yesu. Narudia tena, acha, itakuharibia malengo yako wewe. Soma kwa bidii. Sawa sawa. Unataka kuwa nani wewe? Hebu niambie, una malengo gani? Niambie. Unataka kuwa daktari. Unaitwa nani jina lako? Anaitwa Aneti, anataka kuwa daktari. Ukiwa na Yesu, acha nikwambie, Yesu atakusaidia. Kwani mimi nitahangaika? Nampigia Aneti simu, namwambia Aneti, mwanangu, nimelala vibaya leo, nije utakuwepo saa ngapi kazini? Ananiambia mama, saa 4 njoo. Saa 4 naenda kifua mbele kwa Aneti kwa sababu ana roho wa Bwana. Haleluya. Narudia tena, soma kwa bidii, mshike sana elimu, usimwache aende zake, maana huo ndio uzima wako. Acha mahusiano. Nimemaliza, rudi kukaa.
Amen, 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 amen. Shangilie Bwana kwa makofi mengi. Makofi tena na tena na tena na tena kwa mama yao. Amen, amen, amen.
Mabinti tu, mabinti, mmesikia sauti ya mama? Hebu piga kelele mabinti kama mmemuelewa mama. Vijana, mmesikia sauti ya mama ikiongea kwenye masikio yenu? Asiyefunzwa na mamaye. Zamani tulikuwa tunafinya sikio, finya sikio usisahau.
Sitakusahau kwa jina la Yesu. Asante mwanangu.
Amen. Swali la tatu.